So siku moja nikaenda Uganda tena, nilikuwa nimekopa loan. Wakati ile sasa nilikuwa nimeimaliza, hiyo ni 2017. Nikakopa loan sasa tena nikaenda. Wakati yeye ameninyang'anya hizo vitu nimebaki tena sifuri. So wakati nimeenda hizo vitu nikakuja nikafika mahali inaitwa Kojoria.
Kojoria.
So nilipofika hapo ofisa yeye alikuja na force yake, yeye alikuwa na ile target ya kunikonga mimi na nifanye nini?
Akuue.
Aniue.
Alikuja na
Na ile gari yake tu, ile gari yake ilikuwa ni hii design ya Prado. So akakuja. Na mimi sasa ndipo muona na nikasimama for emergency. Yeye alikuja na kunikonga mimi nikaanguka pale kwa mtaro. Sasa nilikuwa na uzito, ile gari langu likalala pale kwa mtaro.
So by then hata ulikuwa ushanunua gari?
Gari nilikuwa nakotesha sasa ile gari.
Oh.
Pikipiki ndio mimi nilikuwa nayo hiyo pikipiki yangu. So ile gari
So yeye akakuja mbio.
Akakuja mbio.
Akiwa ametoka na mbele ama na nyuma?
Ametoka yeye alikuwa ametoka sasa, ametoka na nyuma. Unaona? So ananipikia mataa Nifanye nini?
Mataa.
Nisimame. Mimi ndisimama. Kusimama yeye akakuja akakonga na mimi nikaanguka pale kwa mtaro. Yeye akaroli na juu. Karuka juu na ile gari lake Likapilinga sasa likaingia kwa rami.
Likabingirika.
So alipoingia hivyo kwa rami, kumbe ile gari ilikuwa imemlalia tayari ile kichwa yake ile. Sasa hapo ikakuwa sasa ni shida.
Yeye venye alikugonga gari yake ilitani hivyo.
Ilitani. Nikarukia tena kwa yangu juu mpaka pale mimi nilipata nini pale majeraha kwa mkono tu. Sikuumia sana kwa sababu hapo hata najua ni Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anani control hapo. So wakati yeye alipata hiyo shida, wale matrafiki maofisa wakakuja wakaangalia, wakapiga picha zao. Hata mimi naamini mpaka waliweka kwa taarifa, ikakuwa sasa police case. Mimi mara hiyo wakanikamata.